Sisi hakuna kipindi mfanyabiashara anakipenda kama kipindi cha mahesabu. Ule wakati wa kuhesabu ndo wakati mtamu zaidi kuliko wakati wa kulima na kuuza na kadhalika. Sisi tunafanya biashara na Allah, tumemuuzia mali zetu, tumemuuzia na nafsi zetu. Kipindi cha mahesabu ni nyakati tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Kuna kipindi kwa siku kabla ya sala ya alfajr na baada ya salatul asr, pale lolote litakapofanyika, litakalofanyika moja kwa moja linaenda kwa Allah. Kama umeomba dua muda huo huo inasafiri, haina kizuizi. Kwa wiki, yaum al-ithnain wa yaum al-khamis, Jumatatu mbingu zimefunguliwa. Siku ya Jumatatu iheshimu, usianze kuwapiza kama watoto. We una akili we, na utafeli mtihani. Wako malaika special wanatafuta maneno ya watu na kuyajalia kuwa ni dua. Na siku ya Alhamis matendo yanakubalika. Ama kila mwaka ni mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Shaaban. Huu mwezi Mtume alikuwa akifunga sana, kwa sababu matendo yetu yanafunguka na kila kitu kinaenda kwa mpango. Bajeti ya mwaka ya riziki yako ya baadaye inaanza kupangiliwa ndani ya mwezi huu. Kuna kismatu riziki ndani yake. Huu mwezi ukipata na hizi siku zenye kukubalika, ukipata na zile saa, lazima utawini. Kuna mambo matano. Haya mambo ukiyafanya yanaitwa dua tafauli, ni dua za kimatendo. Muislamu yoyote aliyokuwepo hapa akitekeleza mambo haya, hasa mwezi huu wa Shaaban. Sisi tunaiandaa Shaabani kwa macho ya wasiwasi, lakini Rajab, Shaaban na Ramadhani, wenzetu waliopita walikuwa wakiandaa mpaka dunia yao. Uchumi wako unaanza kuuseti kipindi hichi. Ukisema Rajabun ina herufi tatu. Herufi ya mwanzo ni rau, hiya rahmatullahi allati tanzil fi shahr Rajab ila aina ila ibadillahi salihin. Ukisema rehema, hizi rehema Mwenyezi Mungu aliziumba zipo 100, hadithi ya Mtume moja tu ameishusha duniani, yatarahamu albawahim. Kwa rehema hii ndio mnyama anamhurumia mtoto wake, simba mkatili, lakini kwa mtoto wake mpole, tunahurumiana. Kwa rehema hii ndio maana umeoa. Kwa rehema hii moja ndio maana unamiliki gari. Kwa rehema hii moja ndio kadha kadha, 99 zote kazizuia kwa ajili yetu siku ya Kiyama. Sasa ikija miezi mitukufu, ile rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza inazidi. Ni kipindi ambacho rehema zinashuka kwa wingi, mafanikio yanakuja kwa sana kipindi hichi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo itakiwa uyafanye, dua za kimatendo, jambo la mwanzo ondoka nalo, nafika sehemu yangu. Jambo la mwanzo ni jambo la kulisha watu chakula. Anakuja Sayyidina Jibril anamuuliza Mtume Muhammad, walimadha takhadha Allahu Ibrahima khalila, hivi kwa nini Ibrahim kaitwa manake a'la al-hub al-khul. Waarabu wanasema topu ya yale mapenzi tuliyoyataja. Tumesema kuna mapenzi yanaitwa taalluq. Kiwa umeganda kwa TV, umependa ule mchezo, umetaala akili, daraja ndogo sana. Ikitoka hapo kuna sababa kama yanzil min qimma min jabal. Sababa ni kama maji yanayotoka yanavunja ukuta. Gharam ni kumganda mtu kila saa uko naye, akienda kazini unamfuatilia, mapenzi madogo tu. Ishki au shaghaf wanaita ni mapenzi ya mafuriko.
Lakini mapenzi ya juu ni Khalil. Khul. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittakhadha li Allahu khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalilahu. Hata mimi naitwa Khalilur Rahman, mpenzi wa hali ya juu. Sasa kilichomsababisha Nabii Ibrahimu apate status hiyo ni nini? Anasema liitaamihi taam, kwa sababu tu aliweka bango kubwa Nabii Ibrahim akasema, jamani, anayepita njia asipite bure, aje hapa mimi nalisha. Ile kitendo laqamun tadfau naqmatun, tonge moja linazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Msilalamikie ufukara. Fa amma linsan idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa ay yudayiqa alayhi rizqahu, yule mtu ambaye mambo yake yamekuwa matata matata, akasema Mungu ahanani, kaniona mie tu ananitesa. Allah asema kalla, si kweli, bal la tukrimuna alyatim, lakini wala tahaduna ala taami miskin. Mngelisha watu basi njaa hakuna. Jambo la pili, ili ufanikiwe sana, ni jambo la kichinjo, adhabu lillah. Kuchinja ni jambo la wajibu. Mtume aliambiwa fasalli lirabbika, nenda kasali udhiya, ukishamaliza kuswali wanhar, njoo uchinje. Nabii Ibrahimu alilisha akachinja mpaka akataka kumchinja na mtoto, waliona. Lakini jambo la tatu, ili ufanikiwe sana, silatu rahimi, man arada yabsuta rizqahu, anayetaka ukunjufu wa riziki aunge kizazi chake, asigombane na familia yake, awe radhi nao, huyo mambo yake yote yatakuwa yuhmadu uqba, hakuna njia kwa mtu kama huyo. Ili la tatu. Jambo la nne, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, utasaidiwa na Mungu ukisimama juu ya haja ya watu. Idha habba Allahu abda, Mungu akimtaka mtu hujalia watu matatizo yao kuondoka kupitia yeye. Almuslimu manfaa, Muislamu ni manufaa, akitokea tu watu wamepona. Ili jambo la ngapi? Jambo la tano, man talaba al-ula, anayetaka mambo mengi, sayati asbabu nasru liqiyami llail. Ya ayuha almuzammil qum al-laila, yani salli bil-laili wan-nasu niyam, kana amrun linabiyyin huwa amrun li ummati. Sali usiku mzima, usiache kusali. Mtume asema Abdullah ni'ma ar-rajul. Mnamjua Abdullah ibn Umar. Abu Huraira ana hadithi 5374. Huyu ana hadithi 2000 kadhaa na 86. Abdullah ibn Umar amemshinda Mama Aisha kwa wingi wa hadithi, katika wale saba bora au watano bora wapokezi wa hadithi. Unaona mchezo, anatisha, lakini Mtume kamdongesha, asema ni'ma rajul Abdullah, huyu ni mja mwema. Fa in kana yusalli min al-layl, tatizo lake usiku asali, angesimama usiku ametoboa. Baada ya hapo asema ma taraka qiyamu al-layl hatta faraka dunya, hajaacha tena kusimama usiku mpaka akaondoka duniani. Hili jambo la mwisho tutalitaja baadaye. Sasa ninapotaka kusema miongoni mwa vikwazo vya uchumi kuna sadaka za sampuli mbili. Hapa nisikilizeni kwa makini. Sadaka ya mwanzo ni zaka. Sadaka ya pili ni sadaka ya hiari. Hii zaka hii ni kodi ya Mungu mwa Bwana, anaitaka kila mwaka na ina kiwango maalum, ataka utoe fungu la 10 la Mungu. Usipotoa mwaka ukifika, Mwenyezi Mungu anakunyang'anya mali yako bila ya kiwango. Sasa umeacha kutoa ili fungu lake hili. Lakini sadaka ya pili ni sadaka ya hiari, haina kiwango maalum. Lakini sadaka hii ilivyo, man jaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetoa jema moja Mwenyezi Mungu anampa 10 mfano wake. Vijana wa leo, kikwazo cha mwanzo cha uchumi ni sadaka. Sadaka hatutoi. Ukiona kapu likipita, Ukichungulia kilichokuwemo ndani yake utashangaa. Naombeni nikupeni ushuhuda. Nilikuwa Masjid Nur Mivinjeni Kiwalani. Nilikuwa na mzee wetu yule kule amekaa pale mlangoni, Sheikh Abubakar, Allah amhifadhi na amchunge. Niliposimama pale nikamwambia Waislamu, kama mnataka biashara isododa kwa haraka ni sadaka. Pale pana mchango wa mayatima. Haya si maneno tu kwamba ili utoe utajiwe habari za peponi wewe mpaka useme unajua unaweza ukaenda peponi kweli ndio utoe sadaka. Sio kuhamasishana, ndio kweli tutoe. Nikawaona ni wagumu, nikatoa 20,000 mkononi, nikamwambia wallahi wa billahi wa tallahi, hizi pesa ikiwa Mungu anatoa 1 kwa 10, hii shilingi 10,000 atanipa ngapi? Akasema laki. Sasa nimetoa 20,000 nitapata ngapi? Yule mzee akaongeza akasema inshallah itakuwa mara mbili yake. Basi nikawa na watania Waislamu, nikawaambia hii ikija hamna kuombana, hakuna kuombana, kuombana hakupo. Basi nikatoa zile na wachache wakatoa. Nikaingia kwenye gari yangu na washa, nilikuwa naenda Chanika usiku huo baada ya darasa ya saa 2. Sikufika airport, nasikia simu, halo, mwanamke kutoka Arusha, wewe ndio Sheikh Othman? Nikamwambia ndio mimi. Sheikh, naomba dua. Nikamwambia inshallah nipigie baadaye basi kidogo naendesha gari. Mara sijakusikia vizuri. Nikamwambia haya basi nitumie majina yako nitakufanyia dua. Haihitajiki sadaka, ambia utatoa tu. Ametaka nitoe sasa hivi. Yule bwana nilokuwa naye ndani ya gari akamwambia usimuignore hiyo, muitikie vizuri, ndio zile 200,000 hizo. Nikamwambia haya tuma, hamna shida, mimi naendesha gari. Mara ananipigia. Ananiambia nishatuma sadaka yangu. Nikamwambia yaani mimi najua ni buku buku mbili. Kuangalia 400,000 ndani yake. Hapo hapo nikachukua simu ya mwanzo nikampigia imamu. Nikamwambia shekhe, umeona? Nikamwambia waambie Waislamu yale maneno niliowaambia, dini haibahatishi, imeingia mara mbili kama alivyosema mzee wetu pale. Cha mwanzo imamu kabla ya kuambia Waislamu anaambiaje? Mkatie changu mapema. Akamwambia kitoke wapi? Tulisema hamna kuombana. Nikampigia Sheikh Abubakari naye akamwambia anitumie changu, nikamwambia kitoke wapi? Si utoe na wewe. Sijakwambia Sheikh Abubakari. Nikamwambia chako kipo huko. Kesho Jumatatu nikaenda msikiti mwingine kutoa darasa Bombom. Nikawasimulia Waislamu wa pale, ndio ninayoyasema Waislamu. Nilipowasimulia nikawaambia sasa toeni sadaka. Mimi natoa 30,000. Jana nilitoa ngapi? Nilitoa 20. Nitapewa ngapi? Mwingine anasema utapewa 600,000, mwingine hivyo. Basi baada ya pale wallahi nikaondoka kesho asubuhi tu nimeamka nimepewa 900,000. Nikasema mbona hii kama dini. Jumanne nikaenda msikiti mwingine. Wallahi nilipofika msikiti mwingine pale nikaambia Waislamu, juzi nimetoa hiki, jana nimetoa hiki, toeni. Mimi kwa hasira natoa 60,000 niongezewe. Wakawa na imani wakatoa bwana msikitini. Kesho kutwa yake Jumatano, wallahi nimepewa milioni 3. Milioni 3. Sadaka ni uchumi wa haraka. Mtu mmoja akaja pale pale msikitini, akaja kuniletea sadaka, akaniambia shehe, hii hapa 50, nasubiri jero yangu kwa Allah. Nikamwambia utapewa 500 kweli? Sadaka hapo kwa hapo. Mtu mmoja kaleta 10,000 msikitini, afu kakimbia kwenye kibubu kule kaenda kudraw 100,000. Ambia mbona shehe unachukua hela za msikiti? Kaambia nachukua changu mapema. Anaweza akasahau bure. Kaambia sasa uko niulize. Mmenifahamu Waislamu?